Wakubwa kabisa wa boxing nchini Tanzania. Tumekutana leo hapa Rungwe Hotel kwa ajili moja tu ya press conference hii au ni mkutano na waandishi wa habari kuweza kuelezea taarifa njema kabisa ambapo tunajua kabisa mchezo wa boxing unazidi kupamba moto, na leo tuko hapa kuweza kuwapa taarifa nyingine rasmi kabisa nzuri ambayo inahusiana na mchezo huu wa boxing. Nikisema hivyo ni kwamba Lady in Red Promotion safari hii wamekuja na kitu kipya ambapo wenyewe wanapendaga kutoa support katika masuala ambayo yanahusiana na maendeleo ya jamii kwa ujumla wake, ambapo mara ya mwisho tunakumbuka walitoa zile taulo za kina mama, lakini safari hii wamekuja na nia mpya kabisa ya kutoa support kwa TASAF ili kuweza kuchangia katika zoezi la kuhakikisha kuna bima zinapatikana katika kaya zile maskini, na hii wamefanya kwa njia ambayo wanaijua wenyewe nzuri zaidi, ni njia ya boxing ambayo itakuwa ni tarehe 28 mwezi huu katika ukumbi wa Desire kule, sio kwingine bali ni Geita, ambapo CEO wa Lady in Red Promotion sio mwingine ni mheshimiwa mbunge mama yetu Sofia Mwakagenda, huyo hapa ugonile mama ndikapugwe wakumietu Hatari sana.
Ndinkapo. Mnyakyusa wa Masaki.
Leo anatuletea taarifa hii mpya ambapo tunajua kabisa tutakuwa tuna pambano zuri kabisa tarehe hiyo tuliyoitaja huko Geita, na kutakuwa kuna bout za kutosha, ambapo safari hii kuna mambo yatanoga zaidi, ambapo tumeambiwa kuna wabunge watapanda kwenye ulingo kupigana zikiwa ni bauti za hisani katika kuchangia huo mfuko wa TASAF, lakini vile vile tutakuwa tuna mapambano ambayo yatahusisha malejendari wa boxing, lakini vile vile tutakuwa tuna main bout ambayo itamuhusisha Ibrahim Class. Sasa kwa haraka haraka tu mimi niwatajie baadhi ya mabondia ambao watakuwepo siku hiyo, na maana baada ya hapo nimwachie mheshimiwa yeye aweze kutuelezea kiunaga ubaga zaidi nini ambacho kitaendelea siku hiyo. Katika bauti hizo kuna wabunge wa viti maalum ambao watakuwa ni Sylvia Sigula akipambana na Staniel Kilumba. Kuna bauti ya viti maalum pia wabunge wa viti maalum ambapo Dr. Mwasi Kamani atapambana na Dr. Salome Makamba. Lakini vile vile kuna mheshimiwa Constantine Kanyasu, yeye ni mbunge wa Geita mjini, yeye atakuwa anazichapa na si mwingine bali ni mheshimiwa Vuma Agustino ambapo ni mbunge wa Kasulu vijijini huko Kigoma.
Kanyasu.
Lakini nje ya hapo tunao mabondia ambao watakuwa wanachapana vizuri kabisa, ambapo ni mheshimiwa Gulamali Saif, ni mbunge wa Manonga, atakuwa anapambana na Mabula Stanislaus ambao yeye ni mbunge wa Nyamagana. Nje ya hao tunao wale ambao sasa ni wenye fani yao wenyewe watakuwa wanapambana siku hiyo, ni pamoja na Tatiana atapanda kwenye ulingo, lakini vile vile Isa Molel atakuwa anachapana na Twalibu Tua. Wakati huo legendary wakati kwenye kickboxing yumo na kwenye boxing pia yumo, na pia ni mwenyekiti wa mabondia nchini Tanzania. Nikisema hivyo mnakuwa mnaelewa kabisa kwamba Jafet Kaseba atakuwa anapanda ulingoni, yeye akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Mada I mean, atakuwa anapambana na nani hapa nimekosea kidogo, lakini vile vile kuna pambano kati ya Karim Mandonga, yeye atakuwa anapambana marudio yao na Mada Maugo. Hawajamalizana siku ile, ilikuwa ni Morogoro ile, mnataka tena, wamesema wanataka tena kuchapana. Lakini vile vile katika main bout tutamuona Ibrahim Class na tutakuja kuwatangazia yeye atakuwa anapambana na nani. Lakini kwa haya kusema machache, nimwachie sasa mheshimiwa Sofia Mwakagenda ambaye ni CEO wa Lady in Red Promotion atuelezee kinaga ubaga ni jinsi gani wamejiandaa kwa ajili ya pambano hili ambapo litafanyika Geita. Tumesema Desire Hall tarehe 28, na maandalizi kwa ujumla yako vipi? Karibu sana.
Ah.
Mheshimiwa wetu mama yetu Mwakagenda amesema kabisa Mandonga Mtukazi siwezi kumwacha kae tu bila jambo hili tunalofanya kitaifa, yeye akakaa mbali. Na kweli nimefurahi sana baada ya Mandonga Mtukazi kumrudishia ndugu yangu Mada Maugo, kwa sababu Mada Maugo alikuja geto mkoa wa Morogoro akapenya kwenye dirisha akakimbia. Sasa amekuja tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hapa sasa tunamtengenezea mitego ambayo hatakiwi akimbie geto. Yeye akifika geto atakiwa abaki. Na hilo geto la kigeni sasa tunakwenda Geita. Kwa hiyo ninachomwambia Mada Maugo akae akijua kabisa ngumi nilomletea sasa hivi, hii ngumi inaitwa Mbeku. Hii Mbeku mwaka 1920 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baba yetu wa taifa hayati aliwahi kuambiwa na babu yake kuna ngumi moja ambayo inaokomboa umaskini, inaokomboa kuleta uhuru ndani ya taifa la Tanzania. Hii ngumi inaitwa Mbeku. Sasa hii Mbeku itamkuta Mada Maugo, na Mada Maugo anapopasuka sio anapasuka yeye tu, hii tutakuwa Watakuwa wamepasuka Musoma nzima. Yaani wajue kabisa kwamba ngumi imekuja kigeni kuleta uhuru wa Tanzania, inaitwa Mbeku. Amekuja nayo Mandonga Mtukazi. Sasa hii akaya kijua Mada Maugo hataki tunampiga, anataka tunampiga.
Asante sana. Lakini vile vile unajua kabisa swala linaloenda kufanyika ni kuchangia bima kwa kaya ambazo zinaishi katika hali duni au kaya maskini. Hili zoezi wewe umelichukuliaje pia Mandonga?
Hili zoezi nimelifurahia sana kiasi kikubwa. Na ndio maana nilipolifurahia sana baada ya kuambiwa bwana, katika mchango wenu inatakiwa mpambane ili wananchi waje kwa wingi na mchango upatikane kwa wingi na tuweze kusaidia kaya maskini. Nikasema sasa ili jambo linoge, inatakiwa Mada Maugo mimi nimpige ipasavyo ili Musoma isikitike, ili kaya maskini zichangiwe vizuri. Kwa hiyo hili swala kwa mheshimiwa mimi nilipokea kwa mikono miwili, na naomba Mwenyezi Mungu atuongezee nguvu na waheshimiwa kama hao waongezewe nguvu na waandishi wa habari ili tuzidi zaidi kuchangia kaya maskini katika hili swala.
Baya sana. Sasa yeye achague ngumi ambayo itampiga kati ya PKTL au Bulldog. Hizo ngumi ni zote ni hatari. Ile nani Ndukulusukucho ilimpapasa papasa. Sasa ngumi ambayo nimekuja nao hiyo PKTL au Bulldog, hiyo ni ngumi hatari. Mimi niwaambie waandishi wa habari, Mandonga kawaida yake anapiga kelele, lakini anakuja nyumbani kwetu kanda ya Ziwa. Niwaambie wana kanda ya Ziwa waje kwa wingi, mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, Simiyu, Shinyanga, waje kwa wingi, watakuja kuona pigo ambayo nitampiga Mandonga. Nadhani anaongea sana kauli zake, hata nyewe waandishi wa habari mmechoka. Sasa kwa ngumi ambao nakuja nao sasa hivi PKTL au Bulldog, haki ya Mungu nakwambia, safari Mandonga una kazi. Fanya mazoezi asubuhi, mchana na usiku. Ngumi ambayo nilikupiga ile nani Ndukulusukucho ile ilikupapasa papasa. Bulldog au PKTL ni ngumi hatari.
Mada, wewe unajua uhitaji wa hili pambano kwa Wanageita, kwa sababu mwanzoni mlienda kule, watu walikuwa wanahitaji mpambane kule, mpigane kule wewe na Mandonga.
Yeah. Sasa
Ni nini cha special ambacho umewaandalia Wanageita kupitia pambano hili na kupitia uhisani huu?
kwanza mimi nashukuru sana wana Geita kwa ujumla, siku zote walikuwa wanatamani sana, kwa sababu walikuwa wanapenda sana nicheze na Mandonga, na mara nyingi hata pale Katoro walijitahidi kuandaa pambano ili kwamba tucheze. Jana baada ya kuambia kwamba kuna pambano ambayo tunakuja kucheza Geita, zaidi hata viongozi wakubwa, matajiri wa chimba migodi wakatuambia wanasubiri pambano hili kwa hamu kubwa. Niwaahidi tu wana kanda ya Ziwa na wana Geita kwa ujumla kwamba wanipokee, mimi natoka kwao kanda ya Ziwa, lakini wategemee kwamba siku hiyo nataka nimvunje mbavu mbele ya wanakanda Ziwa. Wanarorya wakinisapoti pembeni, najua kwamba siku hiyo Mandonga ndiye atacha ngumi. Hiyo ngumi ambayo inaitwa Bulldog, hiyo ni ngumi mbaya. Amini usiamini, au PKTL. Sasa yeye achague kati ya PKTL au Bulldog. Hizo ngumi ni hatari.
Tukisalia hapo hapo, kumekuwa hakuna mapambano mengi ya hisani kama haya, lakini mheshimiwa ameamua kuchagua hili pambano kulipeleka kanda ya Ziwa liende kuwa kama sehemu ya hisani.
Yeah.
Wewe kuwa sehemu ya hisani hii, ipi fahari yako wewe kama Mada Maugo kwenye karia yako ya ngumi?
Ninachowaambia Watanzania, kwanza nilifurahi Mheshimiwa Mwakagenda alivyonipigia simu kwamba Maugo kuna kuchangia kaya maskini ili waweze kupata bima. Ukae ukijua kwamba kulikuwa na pambano ambayo ilikuwa inabidi tucheze Rorya tarehe 26 mwezi huu. Lakini kwa kuwa mheshimiwa alinichagua kati ya mabondia wake, hata taulo za kike wakati anaanza kuandaa kuchangia taulo za kike kanda ya kusini, mimi ni mojawapo ambao nilikuwa kama mbunge wake, mbunge wao, yani balozi wa taulo za kike. Kwa maana hiyo nilichukulia kwamba kumbe mheshimiwa anathamini mchango wangu katika jamii, na mimi nikasema kwamba niko tayari kuacha kwanza pambano hilo ya Rorya ambayo ingefanyika mwezi huu tarehe 26, tuanze kwa sababu swala hili lilikuwa linalenga jamii, hasa kaya maskini. Mimi mojawapo nimetoka katika kaya maskini. Kwa maana hiyo mimi kama King Mada Maugo nimeacha tuanze na bima ya afya. Najua kwamba tukianza na alivyosema anaanza na mkoa Geita na mikoa mingine ya Pwani na Kusini, nadhani kuna kesho na kesho kutwa itakuja kanda ya Ziwa ambayo itakuja mkoa wangu, mkoa wa Mara.
Sawa sawa, asante sana. Kwa wakati ningekuomba hiyo anakuona kwamba unaenda kupanda ulingoni.
Asante.
Kwanza una lipi ambalo Unataka kuambia watu ambao watakuona safari hii Geita ukipanda katika hili pambano la hisani. Karibu sana.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ambaye ametupa uzima mpaka siku ya leo. Lakini cha pili, nilipenda sana kumpongeza mheshimiwa dada yangu Mwakagenda kwa hizi idea ambazo amekuwa anakuja nazo. Amekuwa anakuja katika njia ya kuweza kusapoti michezo, kuweza kuwasapoti wana michezo, lakini amekuwa anaangalia mapana zaidi kwa kuweza kusapoti jamii. Juzi alinipitia wakati anaenda kufanya interview ya kuitangaza hii fight yake Azam. Wakati anazungumza ilinigusa na mimi nikaona nawajibika kuweza kutia support kwa hiki kitu ambacho anaenda kukifanya, kwa sababu ni kweli tumekuwa na matatizo haya mengi sana katika jamii zetu. Watu wanakufa, watu wanaumwa, watu wanapata matatizo mbalimbali, lakini hakuja kuwa na watu ambao wamekuwa wako tayari kujitolea kutoa support. Kila mtu amekuwa anajaribu kufikiria kupata yeye zaidi na si kutoa. Sawa, tunajua kabisa kwamba kila mtu duniani anahitaji kupata zaidi, lakini je, tunatoa kiasi gani? Hilo ndio tatizo. Kwa mimi kwa hiki niliamua kumsupport na niliamua nijitoe pia katika kila anachokifanya ili kuweza kusababisha kufanikisha lengo lake, na mimi nikakubali niwe mmoja wapo, na nikamuomba, mimi ndio nilimuomba yeye kwamba naomba ni support kwa hicho anachokifanya katika event yako. Kuna malejendari wengi tu ambao wanacheza, mimi niko tayari kucheza na mtu yeyote kwa ajili ya kuweza kusupport hicho kitu ambacho nakifanya. Lengo ni kusupport, lengo si kutafuta umaarufu, lengo si kutafuta tena uchampion kama champion tena nimeshakuwa champion. Kwa nafanya kwa ajili ya kuburudika, nafanya kwa ajili ya burudani kwa watu wengine. Lakini kwa bahati mbaya, jambo kidogo la kusikitisha, juzi nilisafiri nienda Zanzibar na upande wangu mambo ya kazi. Kwa hiyo jana tena nikapata dharura nyingine, nataka tena nisafiri labda kwenda South Africa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunachangia, lakini lengo ni kutoa burudani ambayo iko nzuri. Ili utoe burudani nzuri lazima ufanye mazoezi. Kwa hiyo nimejikuta nakuwa natoka toka kidogo, kwa sijajua uhakika vizuri wa kuweza kufanya mazoezi. Na kama unajua kidogo nimekuwa nje ya game, kwa hata mazoezi yanakuwa sio mara kwa mara mazuri. Kwa hiyo nikajaribu kuongea na mheshimiwa jana kwamba sina uhakika sana na hiki ambacho kinaweza kufanyika, lakini kama nitashindwa hiki, basi katika plani yako ya pili, basi niliomba nikusapoti kuweza kuungana na wewe. Lakini bado nafikiria, kwa sababu lengo lilikuwa ni kumsapoti, bado nafikiria nitafute kiasi chochote cha pesa, kama nitafanikiwa 200,000, 300,000, 500,000, pia niweze kumsapoti mheshimiwa kwa hii safari yake anaenda katika kufanikisha malengo yake. Lengo ni kusapoti, lengo ni kurudisha shukrani kwa kile ambacho tumekipata, kwa kile Mungu ambacho alinijalia kukipata. Kwa hiyo nitarudisha sapoti kupitia mheshimiwa kwa kile nitakachojaliwa, nipata 200,000, 300,000, 500,000, nitamkabidhi kwa ajili ya yeye pia aweze kufanikisha katika malengo yake. Hilo ndio jambo la msingi ambalo nipenda kulizungumza, na ndio maana nimefika hata hapa leo hii. Kwa tuko pamoja, Mwenyezi Mungu atusaidie na Mwenyezi Mungu atuongoze.
Sawa sawa. Kwanza nakupongeza sana kwa hilo, kwa kuweza kusupport na kuweza kurudisha kwa jamii kwa njia hiyo ambayo umeisema ya kuweza kutoa kidogo kitu kuweza kuchangia. Lakini je, sio kwamba umeogopa kupanda ulingoni kwamba watakufumua?
Kuogopa ni sehemu ya mchezo. Yoyote, hata Tyson sasa hivi akipigana, hata kina Madawa, ndani ya mioyo yao wanaogopa. Kila mtu katika swala la fight anaogopa. Lakini kwa sababu ni kazi, huwaga hamna namna, lazima uifanye kazi. Kwa hiyo hofu mara nyingi inaondokaga baada ya fight, lakini yote yote kwa sababu mimi mwenyewe kama nilivyozungumza niliomba, kwa amani, kwa niko tayari kuingia na uoga wangu ulingoni. Kwa hiyo mwisho wa siku acha tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika awamu ya pili huenda tutaweza kutumia uoga huu live mbele ya kadamnasi ya watu.
Asante sana.